Dhumuni kubwa ni kwamba kuna mradi mkubwa sana duniani unaotekelezwa wa kuhakikisha kwamba wanasema kwa Kiingereza every woman and girl count, kila mwanamke na mtoto wa kike atambulike. Katika mradi huu unaotekelezwa unaenda sanjari na utekelezaji wa malengo endelevu ya dunia, lengo la 5, goal number 5. Kwa hiyo Tanzania ni kati ya nchi chache Afrika ambazo zimepata ufadhili wa mradi huu. Sasa huyu Mama Zaid amekuja pamoja na mkurugenzi mkazi tuko naye ambaye tuko naye Tanzania hapa kwa ajili ya kuona sisi Tanzania tunaanza nini. Kitu cha kwanza ni kwamba mradi huu ni wa miaka 3 ijayo. Kuanzia mwaka huu mpaka kuanzia mwaka jana, tumeanza mwaka jana 2018, utaisha 2020, 2020 ndio utakamilika. Sasa katika mradi huu wanategemea kuipa Tanzania dola za Kimarekani milioni 1, ambapo ni around bilioni 2, around 2 billion Tanzania shillings. Ndio hela ambazo wanategemea kuipa Tanzania kwa ajili ya kutekeleza kuzalisha takwimu zinazohusiana na jinsia na zitakazoenda sanjari na malengo yote endelevu 17 pamoja na shabaha zake 169 na viashiria vyote vilivyokuwa katika malengo haya vinavyohusu gender. Kwa hiyo leo tumekaa tumefanya majadiliano kwa pamoja, tuone kazi hii tunakwendaje, tunawahusishaje wadau mbalimbali. Kama kawaida ya nchi yetu na serikali yetu ni kwamba wadau ndio msingi wa kazi zote. Hii kazi hatutafanya wenyewe, tutashirikiana na Madam Z, tutashirikiana na mama mkazi hapa ambao amefight. Muone kwamba kati ya nchi 54 za Afrika, Tanzania ni nchi moja. Kwa hiyo wadau wote kwa njia yote. Kwa hiyo kitu cha kwanza kitakachofanyika, kuna maeneo matatu. Ya kwanza ni sera, kuangalia sera, tunasema kuangalia sera zinazohusiana na jinsia. La pili ni ukusanyaji wa takwimu za jenda kwa kuhusisha wadau wote. La tatu ni kuangalia matumizi ya data hizi katika sera ili tuweze kuona kwamba tumefikia malengo kiasi gani ifikapo mwaka 2020. Kwa hiyo ndio maana tuko hapa na tumekubaliana mikakati ya kufuatilia. Tunasema monitoring and evaluation.
The reason why we came out with the Making Every Woman and Girl Count is because anytime you are looking for data on women and girls, it's not there. And you read reports and they say there's a paucity of data. There's a dire need for data. And we thought, how can we leave no person behind as the principles of the SDGs, yet we are always complaining about gender data. So that's why UN Women and partners, one of the big ones are Bill and Melinda Gates Foundation, Data2X, came together to say, let's do something about gender data. The program is in phases. The first phase is going to benefit 6 countries, and Tanzania is one of those 6 countries that we call the Pathfinder countries. So they are like the pilots, and that's because the National Bureau of Statistics in Tanzania has a lot of expertise churning out data. And we thought that it was, since there's already a very well-established system, it's easier to just add on to an established system. So that's how Tanzania has become part of the Pathfinder countries.
Specific gender indicators per goal. And we need to make sure that we can then assist the country to have the right data from a gender perspective. So the program is enhancing the capacity of National Bureau of Statistics to have gender data that is countable, that's available to all users of data. So it's to help the country track progress within the Sustainable Development Goals with strong, robust data that is from a gender perspective.